Ninakusalimu mpenzi mtazamaji popote ulipo, hujambo? Karibu ni kupashe na kukupakulia yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kutupea. Katika hatua zinazoashiria kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Ruto imepoteza mwelekeo, Bwana Ruto na serikali yake kimya kimya wameweza kutia kandarasi ya shilingi milioni 325 pesa za mlipa ushuru na kampuni moja kutoka upande wa Marekani, kipindi ambapo mamilioni ya Wakenya wana struggle, wanapitia changamoto za kimaisha ili kuweza kuweka chakula kwa meza. Serikali ya Bwana Ruto inatia kandarasi ya shilingi milioni 325 pesa za mlipa ushuru, kipindi ambapo Wakenya tunateseka kuweza kununua chakula, tunateseka kuweza kupata chakula kwa sababu hatuna kazi. Kandarasi hii ambayo ni controversial, pamoja na kampuni hii kutoka upande wa Marekani ambayo iko na makazi yake upande wa Washington DC, ambayo inamilikiwa na mwendani wa rais wa Marekani, rafiki wa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye ni mjumbe wa zamani ama ukipenda former ambassador Bwana Carlos Trujillo. Kazi yake ameweza kupewa na Rais Ruto ni kusafisha jina la Rais William Samoei Arap Ruto upande wa Washington DC. Unasikia hii kandarasi ambayo William Ruto ameweza kusign ya 325 million kipindi ambapo Wakenya wanateseka kupata chakula. Ameweza kuambia kampuni hii ya Carlos Trujillo iweze kumsafishia jina lake upande wa Washington DC. Je, jina la Rais William Ruto limeweza kuchafuka kivipi upande wa Marekani? Katika document ambayo ni confidential ambayo iliweza kutolewa na gazeti la The Standard ambalo linapendwa na Wakenya, document hii, stakabadhi hii inaeleza kwamba kila mwezi, yani every month, in every month, kila mwezi Kenya italazimika kulipa dola $173,000, dola 175,000 kila mwezi, ambazo ukigeuza into Kenyan money every month Kenya itakuwa inalipa kampuni hii ya Marekani ya Carlos Trujillo ama Trujillo shilingi milioni 27.1. Yani in every month Kenya itakuwa inalipa hiyo kampuni 27.1 million. Kando na, yani nataka uweze kunielewa vizuri, wanawalipa 27.1 million, alafu kando yake Kenya itakuwa inahakikisha kwamba number one, mahala ambapo wafanyakazi wa hii kampuni ambao watapewa kandarasi ya kusafisha jina la William Ruto watakuwa wanalala hotels, flights, yani kusafiri kwa ndege kutoka sehemu moja kuelekea nyingine, vyakula vya kifahari pamoja na nauli ama ada ambayo watakuwa wanalipa kwenye mikutano ambayo itakuwa inafanyika, Kenya ndiyo itagharamia. So kando na ile 27.1 million, Kenya vile vile itagharamia hoteli, itagharamia kusafiri, itagharamia chakula pamoja na itagharamia penye watakuwa wanafanyia mikutano, mahala ambapo inaitwa conference fee, katika kitu ambacho kinaitwa ni mbinu ya hawa ambao wamepewa kandarasi kuweza kusafisha jina la William Samoei Arap Ruto. Kulingana na document ambazo zimetolewa na The Standard, naomba nikuchukua hatua kwa hatua uweze kuelewa. Wanasema kwamba kandarasi hii iliweza kutiwa mnamo Agasti tarehe 6 mwaka 2025, yani tarehe 6 Agasti 2025, na mwenye aliweza kutia kandarasi hii kwa niaba ya Rais William Ruto ni Principal Secretary wa Foreign Affairs, yani katibu mkuu wa masuala ya nchi za kigeni, Bwana Korir Sing'oei, ambaye aliweza kuweka postal address kuwa ni State House Nairobi. Yani watu ambao wako na haja ya kufanyiwa hiyo kazi ni State House Nairobi. So William Ruto aliona aweza kasaini, akatumia Korir Sing'oei, Principal Secretary wa masuala ya nchi za kigeni. Hakumtumia waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi, bali aliweza kutumia Principal Secretary. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Imagine Kenya imeweza kujiweka kwenye kandarasi ambayo itakuwa inahitaji pesa za mlipa ushuru kila mwezi, kipindi ambapo mtu anataka aweze kuunda jina lake. So kampuni hii kazi yake ni gani? Kampuni hii number one, itakuwa ina prepare documents pamoja na kuweza kutuma ujumbe kuelekea White House, White House ya Amerika. Yani wana prepare ujumbe mzuri wanasema William Ruto ni mtu mzuri, William Ruto hana mabaya. Wanatuma ujumbe kuelekea White House kipindi ambapo William Ruto anatazamiwa kusafiri kuelekea Marekani mwezi wa Septemba tarehe 9 mpaka tarehe 22 kwenye kongamano la United Nations. Huyu mwenye anaitwa Carlos Trujillo ni nani? Carlos Trujillo wanasema kwamba ni wakili kutoka upande wa Miami, ambaye ni mwendani wa ndani kabisa wake Donald Trump, ambaye yuko na kampuni ya kuunda majina. Ndio maana William Ruto ameenda kuitafuta iweze kumuundia jina, a lucrative lobbying venture. Huyu alikuwa ni mwakilishi wa Florida miaka ya hapo nyuma na ambassador wa kipindi cha Trump. Uongozi ule wa kwanza wa Trump kuanzia 2018 mpaka 2021, mahala ambapo alikuwa ni ambassador wa Trump wa mambo ya Organization of American States. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Licha ya huyu Carlos Trujillo kuondoka afisini, bado inaonekana kwamba yuko na ushawishi na rais wa Marekani. Ni mtu wa karibu na rais wa Marekani kwa sababu yuko na contract za serikali, yuko na mambo mengi ambayo anasaidia serikali ya Donald Trump. So William Ruto ameona jina lake limeweza kuharibika kwenye serikali ya Donald Trump. Ndio maana ameweza kumtafuta Carlos Trujillo ili kuweza kumuundia jina lake kwenye serikali ya Donald Trump. Na nielewa? So ukitaka jina lako liweze kuundwa na William Ruto, of course utamtafuta mtu mwenye anaitwa Oscar Sudi, ama uweze kumtafuta akina Felix Koskei waweze kukuundia jina. So ndio maana William Ruto ameweza kumtafuta Carlos Trujillo wa Marekani mwenye yuko karibu na Donald Trump aweze kumuundia jina katika serikali hii ya Donald Trump, licha kuwa watakuwa wanahitaji pesa nyingi sana. Hata hivyo, katika makubaliano hayo, kampuni hii ya Carlos Trujillo ambayo iliweza kupewa kandarasi kuweza kumuundia William Ruto jina, imeweza kumuonya William Ruto kwamba hatutaweza kukupea hakikisho kuwa licha kwamba umeweza kutupea kandarasi na umetupea pesa zako zote, tutaweza kuunda jina lako 100% sure. Yani, there can be no assurance that our efforts on your behalf will be successful. Hiyo statement peke yake inatosha. Anamwambia hivi, there can be no assurance that our efforts on your behalf will be successful. Hatua hii ya William Ruto kuweza kutafuta kampuni hii ya Carlos Trujillo kutoka upande wa Marekani inakuja siku chache tu baada ya seneti ya Marekani kusema kwamba chini ya siku 90, miezi mitatu, wanataka kumchunguza Rais William Ruto kutokana na kile ambacho wanasema kwamba ameweza kuvunja haki za kibinadamu. So baada ya Senate ya Marekani kuanzisha uchunguzi, William Ruto ameona kitamramba. So kitu ambacho ameweza kukifanya ni kuenda kusign contract ya 325 million, mahala ambapo Kenya itakuwa inalipa 27.1 million in every month, ili kuundiwa jina, ili Senate isiende kumpata na makosa. So hii kampuni ndio itakuwa ina feed, itakuwa inapea Senate habari za kufanyia kazi. Unajua Senate ya Marekani ilisema kwamba wanataka kumchunguza William Ruto, wakipata ameweza kukiuka haki za kibinadamu wataondoa Kenya kutoka kuwa mwanachama wa asiyekuwa mwanachama wa NATO, yaani non-NATO ally. Na hii inakuja mwaka moja peke yake baada ya Kenya kuweza kujipatia nafasi kwenye kikosi cha non-NATO ally. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So kitu ambacho unapaswa uweze kuelewa ni hichi. Baada ya Seneti ya Marekani kuamua kumchunguza William Ruto kuhusiana na kile ambacho wanasema kwamba amevunja haki za kibinadamu, he has gone against the human rights. Mahala ambapo Rigathi Gachagua alisema kwamba yeye yuko tayari, yani yuko nini? Yuko tayari kupeana ushahidi kuonyesha kwamba yale ambayo Marekani inataka kumchunguza William Ruto, William Ruto ameweza kuhusika. Bwana Ruto ameona kitamuramba mapema, amekimbia mbio za Kipchoge Keino, amekimbia mbio zake Kipchoge Keino mpaka Marekani na kuweza kupeana kandarasi ili aweze kuundiwa jina. So piga subscription tafadhali, piga subscription, like video, bonyeza kengele uweze kujipatia updates kama hizi kila siku. Karibu tusonge mbele. Ni kitu gani hichi ambacho William Ruto amekifanya?
anataka aweze kuundiwa jina. Number 1, si mnakumbuka juzi Marekani walisema wanamchunguza William Ruto kwa mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo William Ruto anataka jina lake liweze kusafishwa, Marekani ilisema kwamba William Ruto anahusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z katika taifa letu la Kenya, kwenye maandamano ambayo yaliweza kushuhudiwa mwaka uliopita na mwaka huu. Of course, tunajua kwamba William Ruto aliweza kuwaamuru maafisa wa polisi shoot to kill, waweza kuwapiga na kuwaua vijana, waweza kuwapiga wananchi risasi na kuwaua papo hapo. Hata Kipchumba Murkomen aliweza kuwaagiza maafisa wa polisi hivyo, lakini licha kwamba aliweza kuyafanya hayo makosa, anataka jina lake liweze kusafishwa Marekani. Sasa jina la William Ruto likisafishwa Marekani, of course litakuwa limesafishwa pale. Je, litakuwa limesafishwa hapa nchini? Hawa Wakenya ndio watakuja kupiga kura 2027, jina lake litakuwa limesafishwa hapa? Huu ni upuzi. Wanapoteza pesa, wana waste pesa za wananchi kipindi ambapo wananchi wanateseka, hawana kazi, gharama ya maisha iko juu, karo iko juu, elimu imekaa mbaya, kuna wizi kwenye mambo ama kwenye sekta ya afya. Number 2, William Ruto Marekani iliweza kumlaumu kwa kile ambacho wanasema kwamba anahusika kwenye uuzaji wa silaha za mapigano kuelekea kwa taifa la Sudani. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Kuelekea kwa taifa la Sudani. Inasemekana kwamba pale upande wa Sudan kuna mapigano ambayo yanaendelea kati ya aliyekuwa, naomba uweze kunisikiliza, kati ya aliyekuwa naibu rais, kiongozi wa Rapid Support Forces na rais wa sasa hivi ambaye ni mkuu wa majeshi. So wote wanapigana waweza kuona nani ambaye yuko na nguvu. Na inasemekana kwamba William Ruto yuko na ukaribu, yuko na urafiki na kikosi cha aliyekuwa naibu rais, huyu kiongozi wa Rapid Support Forces. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa amekuwa akimuuzia silaha za mapigano. Ndio maana United Nations ikasema kwamba, ama Marekani ikasema kwamba William Ruto has gone against the human rights kwa kuweza kuuza silaha kuelekea wapi? Sudani. Na wanataka kuweza kumchunguza, wakipata kuwa aliweza kuhusika wamchukulia hatua. William Ruto amekuta kwamba ni ukweli anauza silaha. Sasa amesign deal na kampuni ya Marekani ili kuweza kusafisha jina lake. Ile information ambayo itakuwa inatumwa kuelekea kwa Senate iweze kusema kwamba William Ruto ni mtu mzuri, William Ruto hauzi silaha, William Ruto ni mtoto wa Mungu, William Ruto kazi yake ni kubeba Biblia kuelekea kanisani. Number 3, Marekani inamtuhumu William Ruto kwa kile ambacho wanasema kwamba yuko na ukaribu na kikosi cha Al-Shabaab, ndugu yake Al-Qaeda. Sijui kama unanielewa. Ni wangapi ambao wananielewa? Nyosha mkono juu kama unanielewa, sema hai. Wanasema William Ruto yuko na urafiki na kikosi cha Al-Shabaab, ndugu yake Al-Qaeda yake Osama bin Laden, alikuwa anaitwa Osama bin Laden, vitu kama hizo, akina Osama bin Laden, akina Saddam Hussein, vitu kama hizo. Sasa Rigathi Gachagua akaweza kumwaga mtama upande wa Marekani, akaambia Senate upande wa Marekani William Ruto alifanya kikao na Al-Shabaab upande wa Mandera, alikutana na viongozi wake upande wa Mandera.
Nilikuwa naangalia kama mic iko ama imeanguka. Na Gachagua akasema kwamba yuko tayari kupeana ushahidi. Wacha nikuulize, tangia Gachagua alipoweza kuyasema maneno hayo, kama aliweza kusema ukora, si serikali ingekuwa imemkamata? Lakini serikali haijaweza kumkamata ama haijaweza kumuita ama haijaweza kumuita aende kuandikisha taarifa. So akasema kwamba atapeana ushahidi na Marekani wanamchunguza kuhusiana na hilo. William Ruto ameona kitamuuma, amekimbia Marekani, anataka kuundiwa jina upande wa White House katika serikali yake Donald Trump. So mwezi ujao wa Septemba, William Ruto ataelekea Marekani kwa mara ya kwanza kabisa tangia Donald Trump alipoweza kuchaguliwa kama rais. Aliapishwa Januari na tangia wakati huo William Ruto hajaienda Marekani. By the way, this will be the first time William Ruto is stepping in America since Donald Trump took over. Na anataka jina lake liweze kuundwa, lisionekane baya. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Anataka jina lake liweze kuundwa Marekani, lakini kuna watoto wa watu ambao William Ruto aliweza kuamuru wakapigwa risasi na kuaga katika taifa letu la Kenya. Mimi neno langu la mwisho, watamuundia jina Marekani ndio, lakini hapa nchini Kenya hawatakuwa wameunda jina. Wakenya si wajinga, na ndio maana tuko hapa kuweza kukuelimisha. Weka hata za data hapo, tupatane kwa kanda ijayo.